Muhammadin wa ali Muhammad salawat. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ummata al-muhammadiyyata khayral umam wa faddalaha wa akramaha ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Thumma salatu wassalam ala ashrafil khalq wa a'azzil mursalin alladhi summiya fi samai bi Ahmad wa fil ardhiyin bi Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira, siyama baqiyatullahi fil ardhiyin Muhammad bin al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala. Qala Allahu ta'ala fi muhkam kitabihi al-karim ba'da al-isti'adhati wal basmala. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wakina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika masiku matakatifu, tukiwa tupo katika nyakati takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo mada ambayo nataka tujadili hapa ni mada muhimu sana kwetu, ambayo inabidi tuwe makini sana kuisikiliza, tuwe makini sana kuinoti pembeni katika simu zetu, katika vidaftari vyetu, ili mradi tuondoke na faida. Mada yenyewe ni kwamba ni upi mtazamo wa Kiislamu katika kujishughulisha mwanamke katika sekta mbalimbali za uchumi. Unajua, katika ulimwengu wetu huu hivi sasa kumekuwa kuna fikra nyingi sana ndani ya Waislamu ama nje ya Waislamu zikidai kwamba wakina mama ni watu tu ambao wakukaa nyumbani, wa kufanya kazi za nyumbani, wa kulea tu watoto na kadhalika, lakini sio watu ambao wakwenda kufanya biashara, wakwenda kufanya sekta mbalimbali za uchumi, kuajiriwa, kufanya biashara na kadhalika, kufanya mambo mbalimbali ambayo yanaleta kipato. Kwa hivyo tunataka sasa tuthibitishe ama tulioneshe kwa uwazi, je, mwanamke anaruhusiwa kujishughulisha katika sekta mbalimbali za uchumi? Kwa maana anaruhusiwa kufanya biashara nje ya nyumba yake, anaruhusiwa kuajiriwa, anaruhusiwa kufanya mambo yote ambayo yanamuingizia kipato? Na kama haruhusiwi kwa nini? Na kama anaruhusiwa kwa nini na kwa vigezo gani? Kwa jibu la haraka, Uislamu haujamkataza mwanamke kujishughulisha katika mambo mbalimbali ya kiuchumi. Uislamu umemruhusu mwanamke na mwanaume kujishughulisha katika nyanja mbalimbali za kiuchumi kwa lengo la kupata kipato kinachoweza kumkidhi yeye mahitaji yake na kwa lengo la kupata mahitaji ya kuweza kukidhi mahitaji ya familia yake vile vile. Kwa hivyo Uislamu haukuweka kikazo, haukumzuia mwanamke kujishughulisha katika sekta mbalimbali za uchumi. Sasa kama ni hivyo, kuna dalili gani zinazothibitisha kwamba mwanamke ameruhusiwa kufanya mambo mbalimbali ambayo mambo hayo yanahesabika kwamba ni mambo ya kiuchumi, kuajiriwa, kufanya biashara na kufanya mambo mengine ambayo yanaruhusiwa? Wanazuoni wanasema kwamba mwanamke ameruhusiwa na dini ya Kiislamu kujishughulisha katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, nyanja zote ambazo ni za kiuchumi, ambazo nyanja hizo dini ya Kiislamu zinazitambua kwamba nyanja hizo ni halali kufanyika kisheria, basi mwanamke vile vile anaruhusiwa kujishughulisha nazo, maadamu tu analinda ile heshima yake kama mwanamke, maadamu tu haachi hijabu yake, maadamu tu anaacha ile kujilinda kwake kama mwanamke. Kama atakuwa anajilinda kwa mfumo huo, basi mwanamke huyo anaruhusiwa kufanya kazi, anaruhusiwa kufanya mambo yote ambayo mambo hayo yatakuwa yanamuingizia kipato yeye cha kila siku.
Na jambo hili lina dalili nyingi sana ndani ya Qur'ani, vile vile ndani ya Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na vile vile maasumina wengine wamelithibitisha kabisa kwamba mwanamke anaweza kufanya kazi. Sasa tutaenda kuziangalia dalili ambazo dalili hizo zinathibitisha kwa uwazi kwamba mwanamke ameruhusiwa kujishughulisha katika sekta mbalimbali za kiuchumi, kama kuajiriwa sawa, kama kufanya kazi zake mwenyewe sawa, ama kwa maana kujiajiri, ama labda kufanya biashara ni sawa, ili mradi tu ahakikishe kwamba anaingiza kipato. Lakini vile vile tutaenda kuangalia dhawabit, tutaenda kuangalia vitu ambavyo vinavyomfanya mwanamke asivivuke. Dhawabit kwa maana vile vitu ambavyo vigezo ambavyo vinavyomfanya mwanamke afanye hiyo kazi. Yeye mwanamke afanye kazi katika vigezo gani? Je, mwanamke inabidi asifanye kazi katika vigezo visivyo gani? Lakini tukishaangalia hizo dhawabit, vitu ambavyo vinavyomlimit mwanamke afanye kazi yake katika limitation hiyo, tutaangalia kama mwanamke atavuka hivyo vigezo, akifanya kinyume na hivyo vigezo, je, mwanamke huyu atapata athari gani? Atapata effect gani? Lakini vile vile kama mwanamke atakuwa atavifuata vigezo hivyo na atafanya kazi katika vigezo hivyo, vile vile atapata positive negative gani? Kwa maana zile impact ambazo ni positive atapata zipi, lakini vile vile zile negative impact atapata zipi? Kwa maana hapa tutaangalia vitu viwili, negative impact na positive impact. Tutaangalia athari nzuri zinazopatikana baada mwanamke ameendana vizuri na vile vigezo, lakini vile vile tutaangalia athari mbaya, negative impact, athari mbaya ambazo athari hizo kama mwanamke atakuwa ameenda kinyume na masharti hayo na vigezo hivyo. Lakini mwishoni kabisa tutaangalia masharti ambayo masharti hayo mwanamke inabidi awe nayo kipindi hiko akiwa anafanya kazi zake. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa aya 32 anasema baada al-isti'adhati wal basmala, yani a'udhu billahi minash shaitani laini rajim, bismillahir rahmanir rahim, lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hii anasema kwamba wanaume wanafungu, wana nafasi katika vile vitu ambavyo wamevichuma, lakini vile vile wanawake vile vile wana nafasi na wana fungu na wana haki katika vitu ambavyo wamevichuma wao. Aya hii ukiangalia inamzungumza mwanaume na inamzungumza vile vile mwanamke. Inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaruhusu kwamba mwanamke kitu ambacho anakichuma yeye kama yeye ana haki nacho, ni chake hiko, anakimiliki, ana fungu nalo katika hiko kitu ambacho amekichuma. Kwa hivyo aya hii inathibitisha kwamba mwanamke anaruhusiwa kuchuma mali yake, kuchuma kitu ambacho anakipata katika sekta mbalimbali za uchumi. Kwa hivyo sekta yote ambayo ukiangalia kwamba sekta hii dini ya Kiislamu inairuhusu, hakuna kitu cha haramu humo, basi mwanamke anaruhusiwa kujihusisha katika sekta hiyo na kuchuma riziki na kupata chochote kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu kufanya hivyo. Lakini dalili ya pili, unaposoma aya nyingi katika Qur'ani zimekuwa hazimtofautishi mwanaume na hazimtofautishi mwanamke katika sekta ya kuchuma, katika sekta ya kujishughulisha katika mambo mbalimbali ya kiuchumi. Aya nyingi sana. Kwa hivyo tunasema umumu wa itlaqul adillati alawwaliya, kwa maana dalili za Qur'ani zimeweka jambo kuwa ni pana kwa mwanamke na kwa mwanaume. Mwanaume anaweza akatafuta riziki na mwanamke vile vile anaweza akatafuta riziki. Mwanaume anaweza akajihusisha katika sekta za kiuchumi, vile vile mwanaume ama mwanamke vile vile anaweza vile vile akajihusisha katika sekta vile vile za kiuchumi. Aya hazikubainishwa kwamba mwanaume peke yake tu ndio atafute ama mwanaume peke yake ndio atafute, bali imeweka Kwa pamoja wote waingie katika swala hilo kwa pamoja. Aya ya kwanza ambayo inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumbainisha mmoja atafute na mwingine asitafute. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada al-isti'adhati wal basmala, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Lakini aya ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ard. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batinah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hizi anabainisha kwamba jambo la kutafuta riziki, jambo la kujihusisha katika mambo mbalimbali ya kiuchumi ni jambo la wote. Vile vile anasema Allahu alladhi sakhara lakumul bahra litajriya alfulku fihi biamrihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tukianza na aya ya kwanza ambayo inapatikana katika Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ardh, hivi nyinyi wanadamu, hivi nyinyi Waislamu hamjaona uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuwafanyia, amewekeni hali nzuri ya kutafuta riziki, hali nzuri ya kufanya mambo mbalimbali ya kuingiza kipato. Nyinyi hamjaona hivyo? Hivi nyinyi wanadamu hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado amewaandalia mazingira rafiki katika ardhi hii, sehemu mbalimbali ya kutafuta riziki? Hamjaona nyinyi? Maji yapo katika hii dunia, ardhi ipo katika hii dunia, mimea ipo katika hii dunia, bali vitu mbalimbali vipo ambavyo mwanadamu anaweza akajiongeza, anaweza akatafuta riziki kupitia vitu hivyo. Mwanadamu anaweza akajiongeza kupitia maji akatafuta riziki. Anaweza labda akauza maji, anaweza labda akalima kupitia maji yale, anaweza kufanya mambo mbalimbali ambayo mambo hayo yanapatikana kupitia hizi resources, hivi vitu ambavyo vinaonekana ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hii ardhi kuna vitu vingi, kuna resources nyingi sana, kuna mali asili nyingi sana ambazo mali asili hizo zimewekwa kwa mwanamke, kwa mwanaume, kwa wote wawili waweze kuzitumia vizuri ili mradi waweze kupata riziki. Kwa hivyo aya hii haijambainisha mwanaume peke yake. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ard, nyinyi kwa pamoja, nyinyi kama wanadamu hamuoni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia mazingira rafiki kutumia hizi resources zipo katika hii dunia muweze kupata uchumi. Aya ya kwanza. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema alam tarau anna Allaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard. Vile vile hivi nyinyi wanadamu, katika sura nyingine hiyo, hivi nyinyi binadamu hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado amezidi kuwateremshia rehema zake katika ulimwengu? Ameweka mali ghafi nyingi, ameweka zile rasilimali nyingi, ameweka madini, ameweka mimea, ameweka vitu mbalimbali. Hivi nyinyi hamuoni kwamba hivi vitu kwa ajili ya kunufaisha nyinyi? Hivi nyinyi hamuoni hivyo? Wa asbagha alaikum ni'mahu dhahiratan wa batina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika huu ulimwengu neema zake zinazoonekana, nyingine hazionekani. Hivi nyinyi binadamu hamuoni vitu hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuzinduke, tutumie mali ghafi tunazoziona katika huu ulimwengu, tutumie hizi ziwe ni fursa za maendeleo yetu, tutumie hizi ziwe ni sehemu za kutuingizia kipato cha kila siku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza yukhatibu dhakara wal untha, anamzungumzisha mwanamke na mwanaume. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Jathia anasema Allahu alladhi sakhara lakumul bahra litajriya alfulku fihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka bahari. Ameweka bahari kwa mambo mengi, lakini miongoni mwayo kunapita meli, kunapita maboti, kunapita majahazi. Kupita kwa majahazi, kupita kwa mameli Ni miongoni mwa kipato cha kila siku. Maboti yanavusha watu, meli yanavusha mizigo na kadhalika, yanavusha bidhaa, yanavusha resources mbalimbali, malighafi mbalimbali, wakati mwingine madini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine yanavusha kupitia bahari. Hivi nyinyi hamuoni kwamba hivi vitu ni kwa ajili ya nyinyi mpate riziki? Hamuoni nyinyi? Hamjiongezi kwamba mtumie bahari iwe ni sehemu ya kipato chenu? Mwenyezi Mungu hapa anazungumza na nani? Na mwanamke na mwanaume. Hakumbainisha kwamba mwanaume peke yako ndio utumie bahari iwe ni sehemu ya kipato. Hajazungumza hivyo. Kwa hivyo walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, kupitia bahari, kupitia hii rasilimali ya bahari, hii resource ya bahari muitumie vizuri, ili mradi nyinyi mnufaike na mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi hamjiongezi wanadamu? Kwa nini hamfanyi hivyo? Lakini wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amewaandalia mazingira rafiki ardhini, mbinguni. Yote haya ni kwa ajili yenu, lakini yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote haya kwa mtu mwenye akili yanamnufaisha, kwa mtu mwenye akili yanampa fikra mbalimbali na anaonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huruma yake kwa wanadamu. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzisha kwa mazungumzo ya kutuzindua, mazungumzo ya kutufanya kwamba tusibweteke na kuona kwamba hivi vitu vya ulimwenguni, hizi malighafi zilizokuwepo katika huu ulimwengu, hizi resources za ulimwengu ni habaan manthura, zipo tu lahwan, zipo tu ili mradi kama zipo, hazina maana yoyote. La, hizi resources, madini yalikuwepo katika huu ulimwengu, bahari na mito na water bodies zote, maanake vimiminika vyote na zile asili za maji zote zilikuwepo katika huu ulimwengu, tuzitumie vizuri ili mradi tuweze kupata faida, tuweze kupata kipato kwa wanaume na kwa wanawake. Aya bado zinabainisha kwa watu wote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hizi ambazo nimezisoma hapa zaidi ya aya 4 ama aya 3 katika sura mbalimbali, Suratul Mulk, Suratul Luqman, Suratul Jathia, bado zinabainisha kwamba mwanamke na mwanaume wanaweza kwa pamoja wakajishughulisha katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Kwa hivyo kujishughulisha sio tu kwa kina baba peke yao ndio watoke wakatafute riziki, vile vile wakina mama wanaweza wakatoka wakaenda kutafuta riziki, lakini kwa mfumo maalum ambao mfumo huo tutakuja kuzungumzia hapa mbeleni, tusije tukanukuliwa vibaya. Lakini angalia sasa katika Qur'ani hiyo hiyo, katika Suratu Talaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha swala la msingi sana ambalo swala hilo vile vile linamuonesha mwanamke anaweza akajiajiri mwenyewe katika Suratu Talaq na katika Suratul Baqara. Suratul Baqara aya 233, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa in aradtum an tastardhi'u auladakum fala junaha alaykum idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama mkiwa mnataka nyinyi wakina baba wa familia, mkiwa mnataka watoto wenu wanyonyeshwe na kina mama wengine, basi sio vibaya kufanya hivyo, isipokuwa tu mlipe malipo kwa hao ambao wanaonyesheni watoto wenu. Aya kwanza katika Suratul Bakara aya 233. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Talaq aya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna wa atamiru bainakum bima'ruf wa in ta'asartum fasaturdhi'u lahu ukhra. Kama ikitokea mama ambaye amekuzalia mtoto ana matatizo, labda hawezi kumnyonyesha mtoto, ama labda mwenyewe hataki kumnyonyesha mtoto, ikitokea hivyo basi sio vibaya kumwajiri mwanamke akakunyonyeshea mtoto wako. Kwa hivyo baba, utaajiri mwanamke mwingine atamnyonyesha mtoto wako, utamlipa malipo. Hii inamaanisha nini? Inabainisha kwamba kumbe mwanamke anaweza akafanya Kunyonyesha watoto kama ni ajira yake, si ndivyo jamani? Kumbe mwanamke anaweza akisema bwana, mimi ajira yangu ni kunyonyesha watoto, wale watoto ambao labda wamekosa wazazi ama labda wazazi wao ni hawataki kunyonyesha, basi mimi nitakuwa nanyonyesha watoto hao. Na ndio maana ukiangalia hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hakunyonyeshwa na mama yake moja kwa moja, si ndivyo? Alichukuliwa na mwanamke mwingine akamnyonyesha. Kwa hivyo inabainisha kwamba kumbe mwanamke anaweza akajiajiri katika sekta mbalimbali. Hii ni sekta mojawapo kama inavyoonyesha aya. Lakini ikionyesha hivi inamaanisha nini hivi? Kama ikionyesha kwamba mwanamke anaweza akajiajiri kunyonyesha watoto, inaonyesha vile vile mwanamke anaweza akajishughulisha katika sekta mbalimbali nyingine za kuonesha kwamba yeye anatafuta kipato chake cha kila siku. Tuangalie vile vile hadithi kama mbili hapa, alafu tuende kuangalia historia inaonyesha vipi kuhusiana na mwanamke na kujiajiri na kupata kipato mbalimbali katika uchumi wake. Angalia, siku moja kuna mwanamke mmoja alikuwa akiwapamba wanawake kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiwachana nywele zao, alikuwa akiwaremba, kwa maana kama tunavyoona leo hii mabibi harusi labda kadhalika, lakini alikuwa akiwapa manukato, akiwa akiwachana vizuri na kadhalika. Sasa huyu mama siku moja aliingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akamuuliza, hal tarakti amaliki au akamta alayhi, hivi wewe dada umeacha kazi yako kwani ile ambayo ulikuwa unafanya au bado unaendelea nayo? Faqalat, yule dada akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana a'maluhu, mimi bado naendelea nayo kazi yangu, bado naifanya, illa an tanhani anhu fa antahi anhu, mimi nitaendelea nayo mpaka pale ambapo labda utanikataza, mimi nitaacha, kwa sababu wewe unayoyasema ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama wewe ukisema niache, basi nitaacha, lakini kama usiponikataza nitaendelea nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, if'ali, endelea kufanya kazi yako, endelea kufanya. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akamshauri, akamwambia, lakini unapofanya kazi yako hiyo ya kuwasuka wanawake, wakati mwingine ya kuwapamba, usije ukaunganisha nywele na nywele nyingine. Usije ukachukua labda kama leo tunavyoona mawigi yale ama marasta na kadhalika, usije ukachukua nywele ukaunganisha na nywele nyingine. Kwa hivyo wewe endelea na kazi yako, lakini usije ukafanya hivyo ukachukua nywele ya mtu mwingine, labda mtu aliyokufa na kadhalika na kadhalika, ukachukua ukamuunganisha na mtu mwingine aliyekuwepo hai. Kwa hiyo usifanye hivyo. Akamwambia, wala tasili sha'ra bi sha'r, endelea na kazi yako hiyo ya kuwapamba wakina mama, lakini hakikisha kwamba usije ukaunganisha nywele kwa nywele. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba mwanamke kumbe anaruhusiwa kujiajiri, mwanamke kumbe anaruhusiwa kufanya kazi zake za kiuchumi mbalimbali, maadamu tu yupo katika ile misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia na Uislamu kiujumla unauridhia. Lakini si hivyo tu. Siku moja vile vile kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Al-Imam Jaafar Sadiq anahadithia, anasema jaat Zainabul Atara, siku moja alikuja bibi mmoja anaitwa Zainab. Huyu Zainab alikuwa anauza uturi, anauza perfume, anauza manukato. Unajua manukato vile vile ni miongoni mwa usafi na ni miongoni mwa dalili za imani, kwa sababu muumini ananukia. Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa huyu mwanamke alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza maneno haya mazuri sana. Alivyokuwa pale Mtume alivyoingia katika ile jalsa, yule mwanamke alikuwa na wanawake wengine pale, alikuwa na wake wa Mtume, alikuwa vile vile ana watoto wa Mtume, Bibi Fatima Zahra alaiha salam, na wanawake wengine ambao walikuwa pale katika ile nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoingia akawakuta wale, yule mama anauza uturi na perfume na manukato na wale wanawake wengine, akamwambia Mtume akasema maneno mazuri sana, akamwambia idha ataitana tabat buyutuna, kwa hakika Wewe mama ukija katika nyumba zetu, nyumba zetu huwa zinanukia sana. Nyumba zetu huwa zina harufu nzuri sana na manukato mazuri sana. Kwa sababu wewe unauza manukato, basi ukija katika nyumba zetu, nyumba zetu zinanukia sana. Yule mwanamke akamwambia, faqalat, akasema, buyutuka birihika atyabu ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika nyumba zako ewe Mtume, kwa uwepo wako katika hizo nyumba zinanukia, kwa sababu wewe harufu yako ni nzuri zaidi. Harufu yako tu ni nzuri zaidi. Kwa hivyo ukiwepo katika nyumba, nyumba zinanukia zenyewe, sio kwamba labda manukato yangu mimi nikija nayo basi ndio yananukia. Kwa hivyo wewe mwenyewe harufu yako Mtume ni nzuri zaidi kuliko hata manukato yangu, kwa sababu ukiwepo katika nyumba, nyumba hizo zinanukia. Kwa hivyo baada ya kusema maneno hayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, basi kama ukiwa unauza, fa idha bi'ti fa ahsini wa la taghshi fa innahu atqa lillahi wa abqa lilmal. Basi ukiwa unafanya biashara yako ya kuuza manukato, perfume, hakikisha kwamba unafanya vizuri, unafanya kwa usafi wa hali ya juu, unafanya katika mazingira bora, lakini vile vile usifanye ghushi, usije ukafanya hadaa katika biashara yako. Lakini vile vile hakikisha kwamba biashara yako inakuwa ni bora kuliko mfanyabiashara mwingine. Wewe unafanya biashara, hakikisha kwamba biashara yako inakuwa ni nzuri. Fa ahsini, fanya kwa uzuri, ipendezeshe biashara yako, lakini usije ukafanya hadaa, usije ukafanya ghushi, kwa sababu kufanya vizuri ni miongoni mwa uchamungu na vile vile ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta fedha. Wa abqa lilmal, huleta mali. Kama ukiwa unafanya biashara halafu biashara yako inafanya katika mazingira mabovu, ni wazi kabisa hata brother Ali Hashim pale hatuweza kuja katika biashara yako, si ndivyo jamani? Biashara yako ili inoge vizuri, ivutie vizuri, lazima iwe mazingira safi. Wewe mwenyewe ni msafi, unanukia vizuri, una tabasamu zuri kwa wale wanunuzi wako, mazingira mazuri. Lakini kama ikiwa mazingira yako mabovu, kama mtu unauza chakula, mazingira yako ni mabovu, mazingira machafu, ni wazi kabisa kwamba hata fedha hautopata kubwa sana. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, wa abqa lilmali, ukifanya kwa uzuri sio kwamba unamridhisha tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali vile vile inabakisha mali, inavuta pesa. Wateja ndio watakuja hapo, bila hivyo wateja watakukimbia. Kwa hivyo hadithi hizi, aya hizi ambazo nimezisoma hapa, jamani, si ni wazi kabisa mwanamke vile vile anaruhusiwa kufanya kazi? Ni wazi kabisa mwanamke anaweza akajihusisha katika sekta mbalimbali za kiuchumi, hakuna matatizo yoyote. Sasa tuangalie historia ya uwazi kabisa ambayo historia hii ipo na sisi tunaisoma kila siku, lakini labda huenda hatuwezi kuiconvert kuileta katika mazingira yetu ya kila siku na kuonesha kwamba kweli mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi, mwanamke anaweza akafanya mambo mbalimbali ya kiuchumi yakamuingizia kipato mbalimbali. Angalia, tunasema katika historia na tunasoma kwamba mfano wa kuigwa kwa kina mama ni Mama Khadija alayha salatu wasalam, si ndivyo? Mama Khadija alayha salatu wasalam alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Alikuwa akiwatuma watu mbalimbali kwenda kufanya biashara zake, kwenda miji mbalimbali, kwenda mikoa mbalimbali, kwenda nchi mbalimbali kupeleka biashara zake, si ndivyo jamani? Lakini tunasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimesimamisha dini ya Kiislamu mpaka leo hii sisi huku imetufikia na imebaki na bado inaendelea ni nini? Ni mali ya Mama Khadija. Sasa mtu jiulize, hii mali ya Mama Khadija alipataje? Aliokota? Jamani, aliokota Mama Khadija ama aliikuta tu nyumbani kwake imekuja? Hapana. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya biashara. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifanya biashara, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuwa miongoni mwa watu ambao waliagizwa wapeleke bidhaa miongoni mwa miji ya kipindi kile, si ndivyo jamani? Kwa lengo hilo Mama Khadija akakusanya fedha nyingi. Baada ya kukusanya fedha nyingi, akaweza kusimamisha dini ya Kiislamu, kwa maana kuwasaidia watu wote ambao walikuwa wanahitaji msaada. Akaweza kuleta ule Hali ya uhafifu kidogo wa hali ngumu ya kimaisha. Unajua Waislamu na maswahaba walikuwa wamewekewa vikwazo sana na Makuraishi, lakini kupitia mali ya Mama Khadija iliweza kuleta uhafifu kidogo na watu kidogo wakawa wanakula kidogo, wanaishi na kadhalika. Kwa hivyo mali ya Mama Khadija ni miongoni mwa msingi muhimu sana wa kusimamisha dini ya Kiislamu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha biashara ya mwanamke ni miongoni mwa misingi muhimu sana ya maendeleo katika jamii. Kwa sababu kumbe bila biashara mwanamke, si ndivyo, Uislamu usingetufikia hivi. Bila biashara ya mwanamke sisi Uislamu huu usingetufikia hivi. Huenda labda watu wengi wangekufa kipindi kile, huenda labda watu wengi wangeteseka na njaa kipindi kile. Kwa sababu ya biashara ya mwanamke ya Mama Khadija, Uislamu ukatufikia leo hii huku. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, Mama Khadija ni mfano wa kuigwa kwa kina mama wote. Anatuambia kwamba wanawake, jishughulisheni, fanyeni kazi, kwa sababu kufanya hivyo ndiyo maendeleo ya jamii yanapatikana. Kwa hivyo Mama Khadija alayha salatu wassalam ni mfano wa kuigwa katika historia, ambao mfano huu mara nyingi sisi tunasoma kwa Mama Khadija alikuwa anafanya kadha kadha na mali yake ni miongoni mwa mali ambazo zimesimamisha dini, lakini hatujiongezi tu kwamba kumbe Mama Khadija alikuwa ni mfanyabiashara. Na isitoshe sio kwamba alikuwa anafanya biashara tu, bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alitumia mali zake zile za biashara kusimamisha dini ya Kiislamu. Wakati mwingine kusafiri, wakati mwingine kutumia chakula, kuwanunua watumwa wakati mwingine. Kama Mtume angesema kwamba mwanamke haruhusiwi kufanya biashara na maana mali yake ni haramu, asingechukua zile mali na angemkataza, si ndivyo? Lakini alimruhusu na akawa bado anaendelea na mali zile zile ambazo labda zilipatikana katika biashara, akawa anazitumia kufanya mambo mengine ya kidini. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi, mwanamke anaruhusiwa kujishughulisha katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Mwanamke sio tu wa kukaa na kusema kwamba mimi nimekatazwa na dini yangu labda mimi au nimekatazwa na kadha. Mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi, kwa sababu katika huu ulimwengu, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaamini kwamba idadi ya wanawake katika ulimwengu ni kubwa sana kuliko wanaume. Yaani ukichukua idadi ya watu wote ulimwenguni ukigawa katikati, huenda idadi ya wanawake, na ndio ilivyo, idadi ya wanawake inakuwa ni nusu ya watu wote na inazidi. Yaani maana yake nusu ya watu wote na inazidi kidogo. Wanawake ni wengi sana. Sasa kama tunakubaliana kwamba wanawake ni wengi, sasa ina maana wanawake hao wameumbwa katika jamii wakae tu hivi hivi, yaani wazidi kwa wengi alafu wabaki tu majumbani. Kama mwanaume anahusika kutengeneza utamaduni mbalimbali, kutengeneza culture mbalimbali, kutengeneza maendeleo ya sayansi na teknolojia, vile vile mwanamke anahusika kutengeneza maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kama vile mwanaume anaweza kutengeneza maendeleo mbalimbali ya culture, kwa sababu kila watu wanaofanya shughuli mbalimbali za kijamii culture inabadilika, si ndivyo? Kwa hivyo vile vile mwanamke yupo katika majukumu hayo hayo ya kutengeneza civilization, ya kutengeneza culture, ya kutengeneza ustaarabu, ya kutengeneza utamaduni, ya kutengeneza mambo mbalimbali ya kijamii. Mwanamke anaruhusiwa kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba wanawake wengi katika huu ulimwengu alikuwa anamaanisha kwamba wao pia wahusike kutengeneza culture, wao vile vile wahusike kutengeneza ustaarabu, wao vile vile wahusike kutengeneza mambo mbalimbali ya kiuchumi. Kwa sababu mwanamke akishughulika, akijihusisha katika sekta mbalimbali za kiuchumi, basi vile vile ni wazi kwamba maendeleo mbalimbali ya nchi yatakuwa, maendeleo mbalimbali ya kijamii yatakuwa, vile vile kwa hakika kabisa kwamba maisha yao vile vile ya ndani yatakuwa ni makubwa. Ile standard, ile life standard itakuwa imekuwa kubwa. Ile mahitaji sasa mtu akawa labda anategemea kila kitu inakuwa inapungua sana. Kwa hivyo nadhani hapo nimeeleweka vizuri sana. Tumeangalia aya, tumeangalia hadithi, tumeangalia historia ambazo historia hizo zinaonyesha kwa uwazi kabisa kwamba mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi. Sasa tuangalie vigezo, tuangalie mambo ambayo mwanamke inabidi ayachunge sana kipindi anafanya kazi. Unajua Uislamu ni dini ambayo Imekamilika. Uislamu ndio dini ambayo inatoa solution bora katika mambo mbalimbali ya kijamii. Sasa Uislamu umeweka vigezo gani vya kumruhusu mwanamke kufanya kazi? Sasa hapa tusikilizane vizuri sana. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Tusikilizane vizuri sana ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu huenda tukaja kubabaika baadaye kwa sasa wewe Uislamu umeruhusu tufanye kazi kama wakina mama. Je, umetuwekea vigezo gani? Je, tufanye tu ili mradi? Sasa hizi nataka mzinoti hizi point, nataka mzinoti katika akili zenu wakina mama, katika madaftari yenu, ili mradi muende mkawaambie watu wengine vile vile. Jambo la kwanza la kuzingatia mwanamke, jambo la kwanza ambalo mwanamke ambaye anataka ajishughulishe alilinde katika kazi zake ni hili kwamba an yakuna al'amalu muwafiqan li tabi'ati almar'ati wa unuthatiha. Hiyo kazi ambayo mwanamke anataka ifanye inabidi iendane na tabia yake kama mwanamke, inabidi iendane na maumbile yake kama mwanamke, isitoke nje ya maumbile yake, isije kawa ni kazi ambayo inamkataa kama mwanamke. Yaani unaona kabisa hii kazi kweli, lakini mbona hii kazi kama haiendani na mwanamke? Mbona hii kazi inaupoteza wanawake wake? Yaani Uislamu umemruhusu mwanamke afanye kazi, hiyo kazi isije ikamharibia wanawake wake, yaani ule uke wake, kwa maana mwanamke ukaondoka, sifa ya mwanamke kwake ikaondoka. Asifanye kazi hiyo, afanye kazi ambayo inaendana kabisa na kwamba yeye ni mwanamke, basi inaendana na huo uke wake, kwa maana ule wanawake wake, ule mwanamke wake unaendana naye. Hiyo kazi ikiwa inaendana na hiyo namna hiyo, basi mwanamke inabidi afanye. Kwa hivyo kazi hiyo inabidi iendane na jinsi alivyo yeye, asije akafanya kazi ambayo ipo kinyume kabisa na namna yake. Lakini vile vile inabidi mwanamke aangalie sana katika kazi yake hiyo, asije akawa inamharibia ule muonekano wake kama mwanamke, kwa sababu mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika muonekano huo, kuna falsafa yake, kuna hekima yake. Kwa hivyo hiyo kazi isije ikamharibia ule muonekano wake kama mwanamke. Kwa hivyo ina maana lazima achunge sana katika hiyo biashara yake, katika hiyo kazi yake, katika hiko kitengo chake cha kumuingizia kipato, kisije kikamfanya labda yeye anaharibikiwa katika muonekano wake na maumbile yake kama mwanamke. Na vile vile manake hapa ninapozungumzia, manake ni vile kulea watoto, vile vile kuangalia majukumu yake kama mwanamke kwa mumewe. Kwa hivyo inabidi mwanamke aangalie vizuri sana majukumu yake vizuri. Anafanya kazi ndiyo, lakini majukumu yake kama mke yanaendelea, lakini majukumu yake kama mama yanaendelea vizuri. Akiweza kubalance majukumu yake, familia yake na watoto wake vizuri, basi mwanamke anaweza akafanya. Kwa hivyo mwanamke anaweza kawa ni dokta, anaweza kawa ni nesi, mwanamke anaweza kawa ni mhasibu, mwanamke anaweza kuwa ni mtu ambaye ni mwalimu, mwanamke anaweza kuwa ni mfanyabiashara, anaweza kufanya kazi mbalimbali ambazo kazi hizo zinaweza zikamuingizia kipato, kwa sababu tu kazi hizo hazimharibii, hazimtoi katika ile jinsi na ile namna kwamba yeye ni mwanamke. Hiko ni kigezo cha kwanza. Lakini kigezo cha pili, an la yuarid amaluha alwadhifata alasasiya fi baitiha, mwanamke huyo ahakikishe kwamba kazi zake zinazompa kipato hazikinzani na majukumu yake ya msingi nyumbani. Sio kwamba biashara yake inamfanya asitekeleze majukumu yake nyumbani kama mama. Biashara yake, ajira yake, kazi yake inamfanya eti asitekeleze majukumu yake kama mama ama kama mke katika familia. Kama akiona kazi hii ambayo mimi nafanya inaniharibia majukumu yangu mimi kama mke katika familia yangu, kama mke katika nyumba yangu, kazi hiyo inabidi aachane nayo. Lakini akiona kwamba kazi hii mimi ninayoifanya hainiharibii majukumu yangu mimi kama mke, mimi kama mama, basi afanye. Kwa hivyo inabidi mwanamke angalie sana hapa, kama labda anaweza kuweka limitation ya nyakati kwamba muda huu mimi nitakuwepo katika kazi yangu, muda huu nitakuwepo na mume wangu, muda huu nitakuwa na watoto wangu, muda huu kadha kadha kadha. Akiweka vizuri viwango vya muda na akiwa anatekeleza vizuri, basi sio vibaya na atafanya kazi yake vizuri sana. Lakini jambo la tatu, an yakuna khurujuha lilamali ba'da idhni waliyiha, anapotoka kwenda kufanya kazi yake inabidi aombe ruhusa kwa walii wake. Kama hajaolewa ni kwa baba yake, kama ameolewa ni kwa mumewe. Asije tu akajitokea akasema bwana, mimi si nimeajiriwa, mimi sina kazi yangu, ngoja nitoke tu. Hairuhusiwi kufanya hivyo. Inabidi aangalie vizuri kwamba okay, mume wangu ndio wali wangu, ndio ambaye anahusika na majukumu yangu, anamwomba ruhusa. Baba yangu kama sijaolewa, baba yangu ndio anayeniruhusu mimi kufanya mambo yote, anamwomba ruhusa, anatoka kwenda kufanya kazi yake. Lakini vile vile khuluu al-amali min al-muharramat, hiyo kazi anayoifanya isiwe ni kazi ambayo inaambatana na vitu vya haramu. Kama labda mwanamke anaenda kazini, anasema mimi ngoja bana leo nijirembe vizuri sana ili mradi nikawatege wanaume kule kazini. Ngoja mimi leo hii nivae vazi fulani, vazi hili nikionekana nalo yule bwana Ali Hashim yule akiniona, mashallah, yule atanisifia sana yule. Kwa hivyo tatabarraj, anajipendekeza, anaonekana kwa mandhari ambayo ili mradi atamaniwe. Kwa hivyo anajiweka katika mazingira ya matamanio. Kwa hivyo mazingira kama hayo hairuhusiwi. Kwa hivyo mwanamke awe tu normal katika hali ya kawaida, anatoka kwa ajili kufanya kazi yake, yupo katika hali ya kawaida, sio eti kwa maana akamtege mtu fulani, sio kwamba labda akasumbuliwe kazini, hali ya kawaida tu. Kwa hivyo inabidi mwanamke ajilinde katika mazingira ya kawaida. Lakini vile vile mwanamke asiache hijabu yake. Mwanamke vile vile inabidi abaki katika mazingira ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndugu zangu wa Kiislamu, ni wazi kwamba kama mwanamke akiacha vigezo hivi na akifanya kama anavyojitakia yeye mwenyewe, ataleta madhara makubwa sana katika jamii yake. Ataleta mambo mengi ambayo mambo hayo yatamletea athari, yatamletea vitu ambavyo hakuvitarajia. Kwa mfano, kama mwanamke akiwa hajali majukumu yake kama mke katika ndoa, ni wazi kabisa kwamba mambo mengi yatatokea. Ni wazi kabisa kwamba dhana mbaya kwa mume na kwa mke zitatokea, hatima yake ndoa haitobaki. Vile vile itasababisha watoto kubaki katika hali mbaya. Itasababisha vile vile familia itakuwa ni familia ya migogoro kila siku. Nadhani hili nyewe wenyewe pia mnalishuhudia kina mama, kwa sababu nyinyi ni mashahidi tosha kabisa katika engo hiyo. Unamkuta mwanamke hajali watoto wake, hajali watoto wake kwamba wameenda shule, hawakuenda shule, hamjali mumewe kwamba amekula, hajakula na kadha na kadhalika. Mambo mengi yanatokea katika familia hizo, kiasi kwamba mume anaweza akamdhani vibaya mkewe, na wakati mwingine mke anaweza akamdhani vibaya mumewe, na hatima yake familia zisiendelee, hatima yake mambo yakawa ni mabaya katika familia hizo. Kwa hivyo ni athari mbaya sana kama mwanamke akifanya kazi na kazi hizo akawa halindi ile misingi sahihi ya Kiislamu. Kwa hivyo tuangalie hapa kwa haraka haraka athari mbaya ambazo athari hizo zinaweza zikajitokeza baada kwamba mwanamke ameenda kinyume na masharti hayo yaliyowekwa na dini ya Kiislamu. Tuangalie, je, Uislamu unaonesha vipi mwanamke kama asipofanya masharti hayo vizuri? Kwanza kabisa, madhara yatapatikana katika familia, watoto.
Watoto watakuwa wanakosa mapenzi ya mama, watoto watakuwa wanakosa malezi ya mama. Kwa hivyo watabaki katika athari ya saikolojia kwamba saikolojia yao itakuwa haipo sawa. Watakuwa ni watu ambao wanaishi tu, lakini wanaona kama mama yao hawapendi, mama yao hawajali. Kwa hivyo watabaki tu wanamwona mama, hasa kama mama atakuwa anaingia anatoka asubuhi anaingia usiku, akirudi usiku anawagombesha watoto wake, akirudi usiku anawapiga watoto wake. Ni wazi kabisa watoto hawatompenda. Ni wazi kabisa kwamba watoto hawatohisi ile thamani ya mama, kwa sababu mapenzi siku zote yanajengwa kwa matendo. Kwa hivyo kama mama atakuwa hatendi matendo mazuri kwa watoto wake ya kuwafanya wazidi kumpenda, ni wazi kabisa watoto hao wataharibika kisaikolojia, watoto hao watakuwa ni watoto ambao wanakosa mapenzi ya mama. Lakini vile vile mama vile vile kama itakuwa anafanya kazi zake muda wote nyumbani, akija vile vile labda anafanya kazi za muda wote, kwa ina maana hiyo usiku na mchana kazi anazifanya, ni wazi kabisa mwanamke vile vile atapata madhara kiafya. Kwa hivyo mwanamke lazima awe yupo katika limitation, yupo katika viwango ambavyo viwango hivyo amejiwekea, asizidi wala asipungue. Kila kitu kina nyakati zake, kwamba kitu hiki nitakifanya mpaka hapa saa hii mpaka saa hii, kitu hiki nitakifanya mpaka hapa mpaka hapa, ili mradi mambo yaende vizuri sana. Lakini vile vile athari zinaweza zikatokea mbaya kwa mumewe, kama labda mume atakuwa labda anawahi kurudi kazini, labda wakati mwingine labda anamuona mke wake yupo busy sana mambo yake. Huenda, na ile nyinyi wenyewe ni mashahidi, wanaume wengi wanatoka nje ya ndoa ama nje za ndoa kwa sababu wake zao wapo busy sana mambo yao. Jamani, si ndio hivyo? Unamkuta mwanamke hajali kuhusu mumewe. Unakuta mwanamke kana kwamba hakuolewa vile. Bana wewe fanya mambo yako, mimi nina mambo yangu. Sasa wewe unamwambia hivyo mwanaume, mwanaume anatarajia afanye nini? Sawa, anafanya muharramat, anafanya vitu vya haramu, lakini huenda wewe mwanamke kwa sababu haujafanya majukumu yako, haujamlinda mwanaume kama mumeo, akatoka nje ya ndoa. Migogoro inaanza. Lakini vile vile huenda zikaanza zile dhana mbaya kati ya mume na mke. Huyu mke wangu mbona anachelewa? Huyu kuna sehemu anapita labda ama inakuwaje? Huyu mke wangu mbona simuelewi siku hizi? Anakirudi amechoka. Nikimwambia hivi ananijibu kwa jeuri labda. Huyu ana kazi gani ambayo inamfanya achoke? Ana kitu gani? Kwa hivyo unampa mashaka. Ukishampa mashaka, mashaka katika familia yakishaanza, ni wazi kabisa hakuna mapenzi tena hapo. Mambo mabaya yatakuja kutokea, mwisho wa siku migogoro itatokea na kutengana kunatokea. Kwa hivyo mwanamke alinde vile vigezo ili mradi asije akaanzisha na akazusha migogoro kati yeye na mumewe. Lakini vile vile athari mbaya zaidi vile vile inaweza ikatokea hapa katika jamii. Angalia mwanamke pale ambapo anapojichanganya na wanaume katika biashara, katika kazi zake, huenda kukatokea mambo ya haramu mengi, zikatokea zinaa, kukatokea mambo mengi ambayo mambo hayo ni ya haramu. Lakini huenda jamii ikawa ni jamii ambayo inabaki kuwa inakuza watoto ambao au na waume ambao, kwa hivyo watoto na waume wapo katika migogoro na watoto hawapo katika mapenzi ya mama. Kwa hivyo inakuza jamii watoto ambao hawapo salama na waume ambao wapo katika migogoro kila siku. Lakini vile vile huenda mambo ya haramu mengi yakatokea kwa sababu mwanamke ameshindwa kulinda mistari yake vizuri, ameshindwa kulinda vikomo vyake vizuri vya kufanya kazi. Kwa hivyo huenda katika jamii vile vile kukabaki mambo mengi ya ajabu kwa sababu kuto kulinda vigezo vya kazi. Lakini hapa katika jamii angalia, wakati mwingine unajua wanaume wa kufanya kazi ngumu, labda nichukulie mfano huu, wa kufanya kazi ngumu wapo wengi sana, wapo, si ndivyo? Sasa mwanamke sio wa kufanya kazi ngumu hizo za kumfanya kwamba yeye kama mwanamke muonekano wake na mazingira yake hiyo kazi inamharibia muonekano wake.
Inamharibia namna yake kama mwanamke. Sasa mwanamke labda akijiingiza katika kazi hizo, kwa mwanamke vile vile kidogo kidogo anabadilika, si ndivyo? Mwisho siku anakuja kuwa ana nguvu, misuli mikubwa, eh? Sasa anakuwa labda ile nafasi ya kufanya mwanaume kazi ile, ina maana itakuwa anaichukua yeye mwanamke, mwanaume anakuwa hana kazi tena. Labda mwanaume alikuwa na uwezo wa kubeba mazege, wa kubeba manondo, wa kubeba matofali, wa kubeba chuma, lakini kwa sababu mwanamke labda ameona kwamba bana, mimi ngoja nifanye kazi hizi ili mradi nisiwe kama mwanaume, nisiwe kama mwanamke, na mimi niwe kama mwanaume, kazi kazi, wenyewe wanasema hivyo. Kwa hivyo kwa kitendo chake hiki cha kufanya hiyo kazi akawa amezoea kweli. Mwanaume ambaye ilikuwa inabidi afanye kazi ile anabaki tena nyumbani. Akienda katika kile kiwanda anakuta labda wabeba chuma ni wanawake wamejaa, hawahitajiki tena wanaume, labda au hakuhitajiki tena mfanyakazi mwingine, kwa hivyo anabaki nyumbani. Si unaeleweka hii point ninayozungumzia hapa? Kwa hivyo wanaume ambao wana nguvu na kufanya kazi zile, huenda wakati mwingine wasifanye kazi kwa sababu wanawake wameingia katika majukumu ambayo hayaendani na maumbile yao kama wanawake. Kwa hivyo wanaume wengi sasa siku hizi wanabaki nao hawana kazi. Mtu ana misuli, anakesha gym, ana nguvu tele, lakini hafanyi kazi kwa sababu kuna dada fulani labda ameingia katika kazi yake ngumu ya kufanya kazi. Kwa hivyo mambo mengi yanatokea. Kwa hivyo mwanamke alinde sana namna yake kama mwanamke, afanye kazi ambazo zinaendana na yeye kama mwanamke, ili mradi uzuri wake katika familia ubaki, uzuri wake kama mke ubaki, uzuri wake kwa watoto ubaki, ili mradi kutengeneza mazingira safi kabisa, na vile vile na muonekano wake wa hijabu asiuache, ili mradi mambo mazuri yabaki kuwa kwake na maslahi yarudi kuwa kwake. Sasa hapa tunamaliza na swali moja, maana nimezungumza muda mrefu sana. Nauliza swali moja ambalo ninalijibu mwenyewe, lakini hivi sheria inazungumziaje kuhusiana na mwanamke kujichanganya na mwanaume katika masuala ya kibiashara? Kwa sababu huenda katika kujichanganya mwanaume na mwanamke kukatokea mambo mengi ya haramu. Sasa sheria inazungumziaje swala hili? Sheria inaliwekaje swala hili? Wanazuoni wanasema si vibaya katika kazi ya mwanamke kama ikiwa inajilazimu kuchanganyika na mwanaume, sio vibaya kama ikiwa mchanganyiko huo, kwa maana kwamba mwanaume na mwanamke wakikutana, kama ikiwa kukutana huko hakuwezi kupelekea mambo ya haramu. Kama kukiwa hakupelekei mambo ya haramu, sio vibaya kukutana katika masuala ya kibiashara. Labda mwanamke anafanya biashara, si ndivyo? Mwanaume akaja pale kununua biashara ile, sio wamekutana hapo? Yule ni mnunuzi, huyu mwanaume, huyu mwanamke ni muuzaji, sawa? Labda anauza nguo, anauza kanzu, au labda ni mimi mwanaume ni bosi, mwanamke ndio mfanyakazi wangu, sisi tunakutana, tunampa mshahara wake, sio vibaya kama ikiwa tu kukutana huko hakupelekei mambo ya haramu. Lakini kama kukutana huko kutapelekea mambo ya haramu, labda mwanamke kukutana huko watu watafanya zinaa, kukutana huko watu watatamaniana, kukutana huko mambo mengi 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 ya haramu yatatokea, basi kukutana huko itakuwa ni haramu vile vile. Kwa hivyo tusije tukasema kwamba kwa sababu mwanamke akifanya biashara wanaume na wanawake watakutana na wakishakutana ni jambo la haramu. Kwani wanaume wakifanya biashara wanawake hawataweza kukutana na wanaume? Ina maana watakwenda kununua biashara hizo wanaume ni wanaume peke yao? La, vile vile wanawake wataenda kununua hizo biashara za wanaume. Kwa hivyo wakienda kununua vile vile watakutana. Kwa hivyo kukutana wanaume na wanawake kufanya biashara sio kigezo cha kuharamisha biashara ya wanawake, ama sio kigezo cha kuharamisha kujihusisha na kujishughulisha katika mambo mbalimbali ya kiuchumi wanawake. Kwa sababu vile vile wanaume wakijishughulisha katika sekta mbalimbali za kiuchumi, huenda wanawake wakaja kujumuika nao, kuja kuhitajia huduma zao. Kwa hivyo mwanaume akijishughulisha katika sekta ya kiuchumi, mwanamke anaweza akaja vile vile kuhitaji huduma ya mwanaume, na vile vile mwanamke akijishughulisha katika sekta mbalimbali ya kiuchumi, mwanaume anaweza akahitajia huduma yake hiyo anayoifanya hapo, kama ni chakula, kama ni mavazi na kadhalika. Cha msingi mwanamke alinde heshima yake kama mwanamke, asiache hijabu, asiache kujistiri, Vile vile asije akafanya mambo ambayo mambo hayo yanampelekea kutokea mambo ya haramu. Akifanya hivyo ni wazi kabisa kwamba amelinda heshima yake, na vile vile ataweza kuingiza kipato chake, na vile vile anaweza akawa katika jambo zuri sana. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kwa mujibu wa mambo ambayo nimeongea hapa, ni wazi kabisa kwamba Uislamu unamruhusu mwanamke kufanya kazi kwa Qur'ani, kwa hadithi mbalimbali, vile vile kwa historia, vile vile kwa kawaida, kwa sababu mwanamke anachukua idadi kubwa sana ya watu katika ulimwengu. Kwa hivyo inabidi naye atengeneze culture, atengeneze harakati mbalimbali za ulimwengu ili mradi kuhakikisha kwamba ulimwengu unaendelea kisayansi na kiteknolojia, na faida inarudi kwake na familia yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni miongoni mwa watu ambao tunasikia mambo mazuri na tunayafuata. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa watu ambao kama biashara zetu ni ndogo azikuze, kama tunafikiria kufanya biashara basi tupate huo mtaji au tupate fikra nzuri kabisa ya kutimiza biashara hiyo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia masiku haya matakatifu ya mwezi wa Shaaban, Mwenyezi Mungu atujalie matamanio yetu ya kufanya biashara, matamanio yetu ya kufanya mambo mbalimbali ya kiuchumi yawe ni matamanio ambayo ya kweli na yatimie. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.